Mwezi ujao, yani Julai mosi, tunataadhimisha miaka 60 ya kuanzisha kwa Jeshi la Kujenga Taifa tangu mwaka 1963. Miaka 60 kipindi kirefu, na hakika Jeshi la Kujenga Taifa imefanya mambo mengi na makubwa, hasa kwenye kipengele cha uzalishaji mali. Kama sote tunavyoelewa, mradi wa kituo cha mafuta ni mojawapo wa miradi mingi ya Jeshi la Kujenga Taifa chini ya shirika lake la uzalishaji mali, yani SUMA JKT. Kama mnavyotambua, miradi ni namna sahihi ya kuongeza uwezo wa kujitegemea kwa jeshi na kwa taifa, kwa maana inapunguza utegemezi na kuleta maendeleo ya kweli. Sanjari na kujitegemea, miradi ni darasa muhimu kwa vijana wetu ambao mnao walea ili kuwasaidia wawe na ubunifu na kupata uzoefu wa kuendesha miradi watakapomaliza mikataba yao. Hali kadhalika, katika kuandaa vijana kujitegemea, kiwango chao cha uzalendo kinaongezeka na hivyo ulinzi wa nchi yetu unazidi kuimarika. Sasa tunapoelekea kutimiza miaka 60, ninaamini kwamba wakati umefika wa kuanza kubuni na kuanzisha miradi mikubwa ya kimkakati ambayo lengo lake litakuwa lile lile la kuongeza kipato, kufundisha na kuimarisha ulinzi wa nchi yetu. Kwa hiyo ninatumia wasaa huu kuleta changamoto hiyo kwamba pamoja na kubuni miradi hii ya kawaida, lakini tufikirie kuanzisha miradi mikubwa ya kimkakati ili kuendana na dira na maendeleo ya taifa letu. Natambua Jeshi la Kujenga Taifa ndiyo kazi yenu. Mmekuwa mnafanya miradi mingi kwa kutumia shirika lenu la uzalishaji mali, lakini nawaasa muendelee kufanya miradi mingine mikubwa zaidi ya kimkakati. Ni rai yangu tu kwamba nyinyi ndio mliyekasimiwa wajibu wa kufanya miradi jeshini. Nimetaarifiwa kwamba kituo hiki cha mafuta ni mojawapo ya vituo vingi vinavyotarajiwa kuanzishwa sehemu mbalimbali nchini. Pamoja na kuwapongeza kwa hatua hiyo, ni washauri vile vile kutoa huduma bora ili muweze kuvutia wateja wengi, maana sekta hiyo ina wafanyabiashara wengi na ushindani mkubwa. Huduma nzuri vile vile itasaidia kulinda taswira ya jeshi kwa ujumla, maana ninyi ndio wawakilishi wetu katika uga huo wa uzalishaji mali kama nilivyotangulia kusema. Kwa mara nyingine ni waase kwamba faida mnayoipata itumieni kuwekeza katika miradi mingine ili kuongeza uzalishaji mali na kuwawezesha vijana wa Kitanzania kupata ajira katika miradi hiyo. Kwa kufanya hivyo, tija uanzishwaji wa Jeshi la Kujenga Taifa itakuwa kubwa zaidi. Hili si jambo dogo kama mnavyoweza kulifikiria. Hili ni jambo kubwa sana. Jambo kubwa sana. SUMA JKT ndiye champion wetu wa miradi kwa upande wa majeshi, na lengo lake ni lile lile, kupunguza nakisi ya bajeti tunazopewa, lakini pia kuchangia pato la taifa. Na nitamke rasmi kwamba kituo hiki cha mafuta ambacho kinaitwa SUMA JKT Energies kimezinduliwa rasmi leo hii tarehe 13 Juni 2023.
Jeshi la Kujenga Taifa limejipanga na hasa kupitia katika kampuni yake ya SUMA JKT kwamba tuwe na facility kama hizi katika majiji yote Tanzania. Tutakuwa na kituo cha namna hii Dodoma, Mbeya, Arusha na hata kule Mwanza. Kwa hiyo tutafanya hivi, lengo tu ni kwamba kuhakikisha kwamba facility hizi za msingi katika jeshi, mafuta ni facility moja ya msingi sana katika jeshi, kwamba tuwe tuna uwezo wa kutoa huduma hiyo kwa jeshi letu bila kuwa na tatizo la aina yoyote. Niwashukuru wahandisi Na uongozi mzima wa shirika la SUMA JKT wamelisimamia kituo hiki, kimejengwa kulingana na viwango vile vinavyostahiki katika vituo vya mafuta nchini. Kwa hiyo haina tofauti na kituo kingine chochote kile vilivyojengwa kulingana na vigezo. Sio kwamba tunasema tumejenga tu kwa sababu ni kituo cha kijeshi basi kiwe lakini kituo hiki kinaweza kikatumiwa na kampuni yoyote ile. Hata kama tukitaka kukipangisha kwamba sasa kitumike na watu wengine, kitatumika kulingana na vigezo. Kwa hiyo tunashukuru sana afande kwa eneo hilo. Lakini pia napenda nitoe shukrani zangu za dhati kwa mamlaka mbalimbali ambazo zimesaidia kutuongoza. Kwa sababu tulikuwa tukitafuta, tukiuliza miongozo, kituo cha mafuta kinatakiwa kiwe na vigezo vipi, kinatakiwa kiwe na vibali vipi. Kwa hiyo vibali vyote vimepatikana na kituo hiki kitaendeshwa kulingana na taratibu za nchi zinazohusiana na mafuta katika Tanzania.